Ni mambo ya kustaajabisha kwa sababu Biblia inayotumika ni moja, lakini watu wameelewa kwa namna ambavyo wanahisi wakiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini sidhani Roho Mtakatifu anaweza akawachanganya watu akawagawanya makundi. Naendelea kusisitiza tunamhitaji sana Roho Mtakatifu wa kweli ambaye atatuongoza kuyaelewa maandiko matakatifu ya Mungu kwa kile ambacho Mungu anakuwa amekikusudia. Na Petro alishaona kwamba kuna watu ambao hawamuelewi Paulo, wakidai kwamba Paulo ameelekeza watu kuto kushughulika na sheria tena, kuvunja sheria kwa sababu wako ndani ya Yesu Kristo. Petro anaonya kwamba ndani ya nyaraka za Paulo kuna mambo ambayo yanahitaji elimu, yanamhitaji Roho Mtakatifu, na kuna watu wanayatumia maandiko ya Paulo kwa ajili ya uvunjifu wao. Lakini jambo la msingi la kuzingatia, si vyema kutumia maandiko matakatifu kwa kutetea dhambi ambayo unaipenda.